Akina mama, jeshi kubwa. Akina mama, jeshi kubwa.
Ndugu mgeni rasmi, akina mama na Bonchugu wa Bonchugu tumeamua kujiunga pamoja. Tunahamasisha wazazi kwa kupatia watoto chakula mashuleni na kupinga mila na desturi zilizopitwa na wakati. Ombi letu sisi akina mama, waume zetu, vijana wetu wamekamatwa na kufungwa na mifugo yetu mingi imetaifishwa. Sisi akina mama tumeamua kutokaa kimya kunusuru vijiji chetu cha Bonchugu. Sisi akina mama kupitia umoja wetu tunaomba kitengo cha ujasiriamali mwema kuombea vijana wetu na nafasi za vibarua vya muda mfupi na muda mrefu, nafasi zinazojitokeza. Wapo vijana wetu waliopata mafunzo ya mgambo ili kupunguza kero za kuingia hifadhini, watoto wetu kufungwa kifungu kirefu. Akina mama tumebaki yatima na wajane na tunabaki tunalea wajukuu. Ndugu mgeni rasmi, sisi akina mama tunaomba kitengo cha ujirani mwema, mahusiano, tunaomba msikie maombi yetu.
Lakini pia mmezungumzia swala la mifugo kukamatwa hifadhini na kutaifishwa, si ndio? Je, hiyo mifugo imekamatiwa wapi? Imekamatiwa hapa kijijini au imekamatiwa hifadhini? Inakamatiwa hifadhini, si ndio? Kwa hiyo manake hapo solution ni kwamba mnatakiwa sasa nyinyi muambie vijana wetu, jamani, kule mifugo hifadhini hairuhusiwi kuingiza, si ndio? Kijiji hichi kina mpango wa matumizi bora ya ardhi, na nilikuwepo kipindi tunatengeneza mipango ya matumizi bora ya ardhi ya kijiji hiki kipindi hiko. Uongo au kweli? Sasa kama tushatenga tayari maeneo kwa ajili ya mipango ya matumizi ya ardhi, manake tumetenga maeneo ya malisho, tumetenga maeneo ya kilimo, tumetenga maeneo ya makazi, si ndio? Sasa inakuwaje lile sasa tunaacha kuchunga kwenye maeneo ambayo tumeyatenga, tunaenda kupeleka mifugo yetu hifadhini? Hasara zake ndio hizo ambazo kimsingi sitaki kuzirudia. Mmesema kwamba tunaomba vijana wetu wapate angalau ajira za kudumu ama ajira za muda mfupi kwenye hifadhi, si ndio? Au nimekosea? Si mmezungumza kwenye risala yenu hivyo? Kwa jamii kubwa au jamii nyingi ya eneo letu hili la wilaya ya nani ya la wilaya ya Serengeti, vijana wengi hasa vijana wa kiume wengine wanapata bahati ya kupata ajira kwenye baadhi ya kempu, si ndio? Lakini hawadumu kutokana pia na tabia zetu sisi wenyewe. Sisi tuko ifea. Unakuta kijana katokea vijijini hapa, kapewa kazi, anaenda kufanya kazi kwenye hoteli ya kitalii. Akifika pale anaambiwa, bwana, sasa wageni wamekuja, watengee hapa, watengee chakula, wazungu wamekuja, watengee chakula. Ah, mimi mwanaume siwezi mimi kuosha chombo mimi hata siku moja. Umenielewa? Lakini wao wenzetu ambao wanatoka huko, wanatoka Arusha, wanatoka wapi, hizo kazi zote wanafanya. Badala ya kujaza kuwa na ng'ombe wengi, umekuwa na ng'ombe 400, 500, unapeleka hifadhini, wanapigwa mnada, unapata, wanataifishwa, unapata hasara. Tutumie, chukua kati ya hizo ng'ombe, chukua ng'ombe kadhaa 10, 15, na mtoto wako kamaliza shule, kamaliza form 4, mpeleke Musoma, mpeleke Mwanza, mpeleke Arusha kwenye chuo cha utalii, anajifunza, anatoka pale, inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo anaingia mle ndani, unakuta huyu labda kijana wako tayari anaingia mlinzi, lakini pia ana ujuzi mwingine, labda ni fundi bomba, umenielewa? Fundi umeme. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuajirika, lakini kuliko ni mtu tu anakuja pale, mimi ni mlinzi tu, ni mlinzi, ni mlinzi, ni mlinzi. Japokuwa tunajitahidi sana kuambia watu wenye makambi waajiri wenyeji wa, na uzuri kuna wahifadhi hapa, ujirani mwema, tutaona. Nyinyi kikundi chenu kina watu.
Ina watu zaidi ya 300, si ndio? Kwa hiyo hilo la kwenda kutembelea hifadhini hilo linawezekana, tutaandaa utaratibu. Hatuwezi kuambia ni leo ama ni kesho ama ni kesho kutwa, kwa sababu hiyo vitu si lazima vitahitaji rasilimali. Kwa sababu watu wa ujirani mwema hapa tupo nao, wao watatusaidia, tutajiorganize hata kama sio wote, kwa sababu unajua kwenu tena watu 300, unajua mtahitajika magari mengi, si ndio? Hata baadhi ya watu kadhaa mtakaochagua kutoka kwenu, hilo linawezekana.
Kwa hiyo tujitahidi sana tuhakikishe kwamba ng'ombe, mbuzi, mbwa hawaendi hifadhini ili tuendelee kulinda maliasili hii kwa ajili yetu sisi tuliopo sasa na watoto wetu na wajukuu na virembwe na vining'ina. Sisi tunaona Serengeti tunaiona kila mtu anaingia, lakini kuna watu wanatoka kwao Ulaya makilometa mengi, wanapita angani na majini kwa ajili ya kuja kuangalia uzuri wa hifadhi yetu pendwa. Na nyie ni wafaidika wa kwanza, kwa sababu kama ni hali ya hewa nzuri, mvua inaanziaga Bonchugu, kwa sababu hifadhi ya Serengeti imetunzwa vizuri, ndio maana tunapata mvua ya kutosha. Wilaya ya Serengeti tunapata mvua mara mbili kwa mwaka, tunalima mara mbili, lakini kuna sehemu zingine wanalima mara moja tu.
Kwa kweli hayo yote mliosema nilisikia ni mazuri, lakini unajua watu wengine wanapitia vijiji vingine, wanaenda wanakamatwa humu, wakiulizwa pale anasema ni Wabonchugu na sio kweli. Ntangia tuliwekea penzi, tuliona ni nafuu. Sasa hivi ng'ombe haziingii humu. Kama wanakamatiwa ng'ombe tena wanasema wanakamatiwa, alafu tena ni wale wa juu wakienda wanasema ni Bonchugu, ndio wanatufutia sasa faili letu la maendeleo. Kwa kweli zamani ilikuwa ni baya sana, lakini sasa hivi tuna amani, tuna amani, na tena tunasema tuna amani, hatuingii humu. Hao hao wenye vijiji vingine ndio wanatusumbua.
Na mimi tangia huo umri nilionao natamani nifike huko hata mimi nimwangalie simba. Maana watoto huwa mnatuchukulia watoto huko wa sekondari wanaenda, wanakuja wanatuambia mambo mazuri tena sana. Kupitia kikao hiki tunaomba msamaha, mtusamee, tunaomba mtukumbuke.
Na sana wenzangu wamejikita sana kuomba miradi, na vile vile na mimi pia naunga kwamba naombeni jamani kijiji chetu mpate kukikumbuka sana. Kwa sababu gani? Zamani walikuwa wanasema kwamba samaki akioza tenga zima linatupwa, lakini kwa sasa tunaomba basi samaki wakioza angalau wachambuliwe, na sisi pia tunaomba uchambuzi. Na vile vile kweli sasa hivi naona vikundi vingi vipo katika sehemu yetu au katika maeneo yetu, na hifadhi yetu ya Serengeti kweli tunaipenda. Tunatamani kwamba iweze kudumu angalau waweze kuona vizazi na vizazi vijavyo. Hifadhi yetu tunaipenda na vile vile tunawashukuru sana.
Hifadhi ya Taifa Serengeti kupitia kitengo cha mahusiano ya jamii tumeendelea kutoa elimu ya uhifadhi na kutoa elimu ya madhara ya uingizwaji wa mifugo ndani ya hifadhi. Katika mwendelezo huu tumeshazunguka vijiji takriban vijiji 5 kwa sasa, na elimu inaendelea kupokewa vizuri katika jamii kwa sababu vijiji vyote vinavyozunguka hifadhi ya Taifa Serengeti wamekuwa wachangiaji wazuri sana na wahifadhi wazuri sana wa hii hifadhi, ila changamoto ilikuwa ni watu kuingia kufanya ujangili na watu kuingiza mifugo ndani ya hifadhi na mifugo yao ikawa inataifishwa. Kwa hiyo kupitia hilo Hifadhi ya Taifa Serengeti imeona badala ya kuendeleza kuingiza umaskini kwa kutaifisha mifugo yao, kupitia kitengo cha mahusiano ya jamii tukaona ni vyema tuwape elimu ya madhara ya kuingiza mifugo, lakini pia tuwafundishe mbinu mbadala za kuweza kujikimu na kujikwamua kiuchumi badala ya kutegemea kuingia kule kuwinda wanyama hifadhini, bali wafanye shughuli zingine. Tumebaini kwamba akina mama wana mchango mkubwa sana wa uhifadhi kwa sababu wao ndo walezi wazuri wa watoto na watoto wetu ndo taifa la kesho, lakini pia watoto wetu ndo tunaoweza kuwategemea baadaye kuja kuwa wahifadhi wazuri. Kwa hiyo leo tumekutana na wamama ambao takriban idadi yao ni watu 100. Tumezungumza nao kwa kina na wamekiri kwamba Wataendelea kushirikiana na sisi katika kuwalea watoto wao vizuri, kuhakikisha watoto hawawezi kuenda kuwa majangili hifadhi ya taifa Serengeti, lakini pia watatusaidia sisi kuendelea kutoa elimu hii ya uhifadhi kwa waume zao na kwa watoto pia na kwa jamii kwa ujumla, kwa sababu mama ni kiongozi katika familia na wamama wanaweza sana.